Ndani ya wilaya yetu ya Micheweni yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Hussein Mwinyi. Na mambo haya lengo lake ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaimarika katika maeneo mbalimbali, huduma zinazotolewa katika sekta tofauti ziwe zinaimarika, lakini pia miundombinu ya uzalishaji na ya kiuchumi nayo imeimarika sana katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa hivyo kwa nafasi yangu nisema niwaite, kwa sababu waandishi wa habari ni miongoni mwa sekta muhimu duniani kote. Nyinyi wenyewe ni mnaelewa nini habari inafanya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu, wanashajihika na wanapata maendeleo kupitia sekta ya habari. Na kwa sababu habari ni mwanadamu mwenyewe. Hakuna binadamu anaishi bila habari. Binadamu ambaye anaishi bila habari basi nyinyi wanataaluma mnajua, lakini ni kama mfu. Kila mtu anategemea habari. Nini kipo, wapi kipo, kinafanya nini, mimi naweza kunufaika na nini na hicho. Kwa hivyo kwa nafasi yangu nilisema niwaite tuzungumze kwa pamoja mwelekeo wa nini tufanye ndani ya wilaya yetu Micheweni ili tuweze kupata maendeleo zaidi, ili wananchi wahabarike zaidi, ili wananchi waweze kutoa maoni yao, lakini pia kufaidika na habari zinazotoka ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni inahusiana na mambo mbalimbali. Mimi nikiwa mdau wa habari na najua thamani ya habari ikoje, najua habari ikiwa inatengenezwa vizuri, inawekwa vizuri, manufaa yake yakoje. Lakini pia habari kwa upande mwingine kama zitatumika vibaya, pia athari zake zikoje. Kwa hivyo mimi naelewa hicho. Sasa nikasema nyinyi wenzangu tuje tuzungumze kwa pamoja, ikiwezekana mnishauri pia nini tunaweza kufanya katika sekta yetu ya habari, tukaona kwamba maendeleo yanaendelea kupatikana zaidi. Wananchi wetu wanahitaji nini kwenye habari, ili sisi tusaidie kukiendeleza hicho ili wananchi wapate habari. Lakini habari zipi tuzipe kipaumbele hapa tunapoelekea katika shughuli zetu mbalimbali? Ni habari zipi ni muhimu zaidi tuzipe kipaumbele kwa wananchi ili wananchi nao waweze kuhabarika, lakini pia kuendelea. Nafahamu kwamba kwa sasa kwenye wilaya yetu ya Micheweni tuna miradi mingi tu ya maendeleo. Kwa mfano tunao mradi wa ujenzi wa barabara katika maeneo ya maeneo huru ya viwanda, upo kule Kiwiu Maziwa ya Ng'ombe Kiwimbuyuni, lakini pia tuna miradi ya ujenzi wa barabara mbalimbali zipo katika maeneo yetu, lakini pia tuna ujenzi wa shule zinaendelea, lakini pia tuna ujenzi wa bandari, bandari ya Shumba mjini, na ni mradi mzuri na unaendelea, na bahati nzuri jana nimeweza kutembelea nikaona hatua na unaendelea katika mradi huo. Lakini pia tunayo miradi mingine inakuja. Maana ile kasi ya Dr. Mwinyi tunasema ni kasi, mimi nasema ni kasi ya sio ya 4G, ni kasi ya 10G. Ni kasi ambayo inatupeleka kwenye miradi mikubwa, miradi ambayo kwa hakika itaweza kuikomboa wilaya yetu ya Micheweni, itaikomboa Pemba, itaukomboa Zanzibar kwa ujumla, kutokana na mambo mbalimbali. Kwa sababu bandari ile sasa katika maeneo yale kuna mwelekeo wa kuja na vitu vingine, masuala ya viwanda vya kuhifadhia minofu ya samaki, lakini kuna miradi inategemea kuja ya madiko, kuna mradi inategemea kuja mpaka ya vyuo kwa ajili ya watu kuweza kusoma sekta hii ya uvuvi. Kwa hivyo mwelekeo ni mzuri, na sisi tunapenda, kwa nafasi yangu napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendelea kujengea miundombinu na kuendelea kujengea nchi yetu katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hivyo kwetu sisi wananchi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuitunza amani iliyopo, kwa sababu amani yetu ni thamani kubwa. Tunatakiwa tuendelee kuunga mkono juhudi hizi kwa kuendeleza ushirikiano kwenye miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa. Lakini pia ndani ya miradi hii kuna fursa nyingi, kuna fursa za ajira zipo, wananchi wazichangamkie katika kuhakikisha kwamba wanazikimbilia fursa mbalimbali za ajira kwenye miradi hii. Na pia kwa sababu kuna mambo mazuri makubwa yanakuja, wazazi pia nao wana walezi waendelee kuwashajisha vijana wao katika swala zima la elimu, wasome, kwa sababu miradi hii pia itahitaji watu walio na elimu kwa ajili ya kuisimamia. Kwa hivyo mimi nilisema niwaite Tuzungumze, lakini pamoja na nyinyi mtanishauri nini tufanye, wapi tuelekee, nini kinakosekana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora katika maeneo yote. Huduma za maji ziimarike, huduma za elimu ziimarika, huduma za afya ziimarika, lakini pia masuala kama vile upatikanaji wa huduma ya umeme na mambo mengine. Lakini kwa upande mwingine ni kupiga vita yale ambayo hayahitajiki. Vitendo vya udhalilishaji viondoke ndani ya wilaya ya Micheweni. Vitendo vya wizi wa mifugo na mazao navyo vitoweke, matumizi ya dawa za kulevya nao yaondoke, ili wananchi waweze kupata ustawi zaidi na zaidi.